Shalom mtu wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru sana Mungu ametujalia tumepata wakati mwingine mzuri mimi kuungana na wewe hapa madhabahuni tena, ikiwa tupo kwenye ratiba yetu ya mfungo, na ni mfungo wa siku 30. Maanake ni kwamba mwezi huu wa 9 wote tupo kwenye ratiba ya mfungo, na tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekamilisha wiki ya kwanza. Ratiba yetu ya mfungo tumeigawa katika wiki 4. Manake kuna wiki ya kwanza, kuna wiki ya pili, kuna wiki ya tatu na wiki ya 4. Kwa hiyo tumeanza tarehe 1, tumekamilisha tarehe 8, tunaingia tarehe 9, tutaenda mpaka tarehe 15, na hivyo tena tutazidi kwenda mpaka kuhakikisha kabisa tunaikamilisha ama tunakamilisha mwezi wote wa 9. Mungu akubariki kwa kushiriki vizuri kabisa. Kwa wiki ya kwanza ilikuwa ni wiki ya toba, wiki ya kuomba rehema mbele za Mungu, wiki ya kuomba msamaha kwa aina ya maisha ambayo tumekuwa tukiyaishi, wiki ya kuomba toba kwa vitu ambavyo tumekuwa tukivifanya kwenye maisha yetu na havimpendezi Mungu, wewe unaelewa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tumeuona msaada wa Mungu kwa kweli. Kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikisisitiza sana kwenye maisha yako na maisha yetu kama Wakristo ama watu ambao tunamwamini Kristo, ni lazima tuwe tunaishi maisha ya toba. Yaani kwa sababu kuna aina ya uovu ambao tunautenda kwa kujua na kutokujua. Kwa hiyo mara zote kabla haujaenda mbele za kiti cha enzi, kabla haujasogeza mahitaji yako mbele za Mungu, neno la Mungu linasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na kweli haimo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu na kutubu, tunaambiwa yeye ni mwaminifu na wa haki kabisa, manake anakwenda kutusamehe. Unaelewa? Na unapoomba toba, manake unafungua mlango wa mawasiliano kati ya wewe pamoja na Mungu. Unapoomba toba, unatengeneza mahusiano mazuri kati ya wewe pamoja na Mungu. Unapoomba toba, unamkaribia Mungu na Mungu anakukaribia wewe. Unapoomba toba, unaachana na aina fulani ya maisha ya kimazoea ambayo ulikuwa unaishi na kuanza sasa kumtegemea Mungu na kumwamini Mungu kwa viwango vikubwa sana. Manake toba ni muhimu sana kuliko hata maombi ya mahitaji yako. Toba ni muhimu kuliko maombi ya mahitaji yako, kwa sababu utakapoomba toba unamruhusu Mungu akukaribie. Mungu anapokukaribia anakutana na mahitaji yako hata kabla haujaomba. Unaelewa? Lakini unapoingia kwenye kuomba tu mambo yako bila toba, manake Mungu atakuwa mbali na wewe. Mungu anasema hayuko karibu na wenye dhambi, na maombi ya wenye dhambi hayasikii, ni kelele mbele zake. Manake unapoomba bila kuanza na toba, unakuwa kama unapayuka, unakuwa kama unapiga kelele na hakuna msaada wa Mungu utaupata hapo. Lakini unapoanza na toba, hata usiposogeza mahitaji yako, manake tayari umeshaalika uwepo wa Mungu ndani yako, umeshaalika uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Inakuwa ni rahisi kabisa, kwa sababu Mungu anasema, neno lake linasema ana uwezo wa kujibu hata mawazo tunayoyawaza. Manake hata kabla haujapaza sauti kueleza kuhusu ndoa yako, hata kabla haujapaza sauti kueleza kuhusu maisha yako, hata kabla haujapaza sauti kueleza kuhusu uchumi wako, hata kabla haujapaza sauti kueleza kuhusu wanao, kueleza kuhusu masomo, kueleza kuhusu biashara, kazi, madeni, haujapaza sauti kueleza kuhusu mahusiano yako, Mungu tayari anakuwa anajua ni kitu gani, kwa sababu anatazama moyoni, anajua ni kitu gani kinamtesa mwanangu, na acha nitengeneze mazingira ya kumsaidia. Lakini haya yote yanatokana na toba. Najaribu kukuonyesha umuhimu wa toba, umuhimu wa maisha ya toba kama Mkristo. Wewe ambaye umekubali na umeamua kuwa mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, naomba nikuwekee hili jambo wazi. Tunapaswa tuishi maisha ya toba wakati wote. Tunapaswa tuishi maisha ya kunyenyekea, maisha ya kujitafakari, maisha ya kujichunguza, maisha ya kucheki afya zetu za kiroho, kwamba tuko sawa, jana tulikuwa sawa na leo tuko sawa. Nimeanzaje na Mungu? Ninaendeleaje na Mungu? Nimeshiriki maombi, nimeshiriki mifungo, nashiriki toba, niko sawa. Ni lazima tuwe tuna maisha ya kujichunguza, maisha ya kujichunguza. Na hiki ndo kitu ambacho kitatusaidia pakubwa sana, pakubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa na wiki nzuri sana yenye baraka, tulikuwa na wiki nzuri sana yenye mafanikio, kwa sababu kuna watu wamejibiwa wamepata kazi, kuna watu wamejibiwa wamepata mahusiano yanayoeleweka, kuna watu wamejibiwa wamepata connection kubwa za maana, kuna watu wamejibiwa vitu vingi sana, kuna watu wameponywa. Unaelewa ninachokizungumza? Lakini imagine haya majibu yamepatikana kwenye maombi ya toba. Yamepatikana kwenye maombi ya toba. Manake toba ni muhimu kuliko unavyodhani. Toba ni muhimu kuliko mahitaji yako binafsi. Toba ni muhimu kuliko maombi ya mahitaji yako. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Hasa tumekamilisha wiki ya kwanza, tunaingia kwenye wiki ya pili, na naomba niitangaze hii wiki ni wiki ya kufuta laana. Tumeshatoka kwenye toba, tumemaliza toba, tunaingia kwenye wiki ya kufuta laana. Vitu vingi sana vinakwama kwenye maisha yetu kwa sababu kuna aina mbalimbali za laana ambazo tumekuwa tukizibeba, aina mbalimbali za laana ambazo zimetengenezwa na zilichimbiwa, ama naweza nikasema zilifukiwa kifamilia ama kiukoo, na tumejikuta tunashindwa kutoka kwenye huo mnyororo wa laana. Kuna watu nitafafanua vizuri zaidi tutakapoingia sasa rasmi kufundishana kiundani na kuingia kwenye maombi. Nitakufundisha namna ambavyo laana zinapenya kwenye aina mbalimbali ya maisha yetu. Aina mbalimbali ya maisha yetu. Kuna watu leo hii wanatumia wamekuwa addicted na madawa ya kulevya, wako addicted na ngono na uzinzi. Kuna watu wako addicted na pombe, ulevi, lakini hii wakati mwingine inakuwa ni aina fulani ya laana ambayo ni ya addiction. Imetoka, ukijaribu kuangalia unagundua kwamba kuna babu ambaye alikuwa na tabia ya ulevi sana, lakini baba pia alikuwa mlevi sana, unashangaa na watoto wamepita humo humo. Kuna mzazi fulani alikuwa na tabia ya uzinzi sana, hii imeenda mpaka kwa watoto wamekuwa na hali ya uzinzi sana, unajikuta mpaka kuna wajukuu ambao wamebeba hiyo tabia. Ni aina ya laana ambayo imepita kwenye addiction. Addiction. Nitafundisha kiundani sana. Kuna watu wana depression leo hii, ni mental illness, tunaweza tukasema hivyo. Wakati mwingine hizi zinarithiwa. Hapa nazungumzia laana za kiukoo, laana za kiukoo. Kuna watu magonjwa blood pressure, kuna watu wana cancer, kuna watu wana magonjwa ya moyo, unaelewa? Kuna magonjwa mbalimbali ambayo unakuta kabisa kwamba kuna babu, kuna bibi aliwahi kuwa na ugonjwa wa moyo, na hiki kitu kikenda kwa wazazi ama kwa baba, hiki kitu kikenda kwa mama, ama kikaja kwa watoto, kinapita tu, kinapita tu, na mpaka unajikuta sasa watu katikati ya familia wanasema huu ni ugonjwa wa kifamilia, huu ni ugonjwa wetu, alikuwa nao mama, huu ni ugonjwa. Hiyo ni laana na hatupaswi kabisa kuikiri, unaelewa? Hivi ni vitu ambavyo viko ndani sana, na hii wiki Mungu anatupa neema ya kufundishana ili tuweze kutoka hapo. Tutafundisha very deep, lakini pia tutafanya maombi ya maana sana ambayo yanakwenda kukata minyororo yote ambayo imeendelea kutushika. Kuna watu wana hali ya umaskini tu, babu na bibi huko, watu wa zamani hawajawahi kumiliki chochote, wamewahi kuwa na maisha ya kimaskini, wanaishi tu vijijini, ikapelekea mpaka wazazi wako wamejikuta wanapita kwenye mazingira magumu sana. Ukija kujiangalia hata wewe unapambana kutoka, lakini inashindikana, manake kuna minyororo na kuna kamba za kikoo ambazo bado zinakuvuta nyuma. Yani kuna matambiko yalishawahi kuwekwa na wakakubaliana kabisa kwamba nyinyi mtakuwa tuna level fulani ya maisha, mtakuwa na level fulani ya masomo, hakuna mtu atavuka level hii ya masomo, hakuna mtu atamiliki utajiri kiasi hiki, wote mtaishia tu kwenye mazingira haya hapa. Kwa hiyo kuna huo mpaka ambao umewekwa ambao ndio unawazuia kuvuka. Utapambana uwezavyo, utaenda mbali kufanya kazi, utahangaika masaa mengi kufanya kazi, utashughulika iwezekanavyo, lakini hautatoboa. I'm telling you, hautatoboa kwa sababu kuna mikataba imewekwa na kuna kuta, ama naweza nikasema kuna mipaka ambayo imewekwa ambayo hauwezi kwa akili zako. Hili ni jambo la kiroho na ni lazima lishughulikiwe kiroho. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Laana zinapatikana kwenye maeneo mengi sana kwenye maisha ya watu. Hasa nitafundisha, naomba nisianze tu hapa, nitakuja kufundisha kiundani sana. Nitakueleza namna ambavyo genetic inaweza ikatengeneza laana ama swala zima la maumbile. Nitakuja kukupitisha kwenye mazingira yanavyoweza kuambukiza laana, lakini pia hata kile kiwango kisicho cha kawaida. Kuna kitu kinaitwa supernatural level, supernatural level. Kuna watu wanatembezwa kwenye haya mazingira ya laana. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Hii ni wiki ya kufuta laana, wiki ya kufuta laana. Hakikisha tunaungana pamoja na tuendelee na ratiba ya mfungo. Kuna mistari mingi sana ambayo tutaisimamia na inakwenda kutuguide, inakwenda kutuongoza katika kuhakikisha tunalikamilisha hili salama kabisa. Mpaka tunaikamilisha hii wiki tutakuwa very okay. Kuna minyororo ya laana inakwenda kukatwa, laana labda za kiumaskini, laana za kutofaulu, kutoendelea kimasomo, laana za kupata uzao, ama nyinyi tu mnazalia nyumbani hamwezi kwenda, ama mnaolewa lakini hamdumu kwenye ndoa zenu, mnarudi. Ukiangalia dada, kaka waliokutangulia wote ndoa zao hazijakaa sawa, hata wewe unajiuliza sasa nawezaje nikaingia kwenye ndoa, mbona walionitangulia kama hawadumu kwenye ndoa? Unakuwa disappointed, lakini ni laana ambayo inafuatilia. Kuna watu kwenye familia, mtoto uzao wako unakuwa tu ni misiba, misiba, misiba kwenye familia, misiba kwenye familia. Kuna tatizo lipo, tusichukulie hivi vitu kawaida. Kuna tatizo lipo mahali na ni lazima lishughulikiwe. Na Yesu Kristo yupo kazini, malaika wapo kazini, Roho Mtakatifu yupo kazini, damu ya Yesu ipo kazini, na jina la Yesu Kristo lipo kazini kuhakikisha kabisa tunakwenda kufuta laana zote, tunakwenda kukata minyororo yote na kamba zote ambazo zimeendelea kukushikilia, tunakwenda kufuta mipaka yote ambayo imewekwa ya kukufanya wewe usivuke na kuendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Innocent Mashauri. Hakikisha tunaungana kwenye hii wiki tena, kwenye hii wiki tena. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nambari yetu ya simu kwa usaidizi zaidi ni 0758 70 88 04. Hakikisha pia kama haujajiunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, please hakikisha unajiunga, tuendelee kuwasiliana na tuendelee kufundishana zaidi na zaidi ili tuweze kupata ukombozi halisi kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Kwa sasa nikutakia wakati mwema na tukutane kwenye ratiba yetu kama ilivyo ada, saa 3 kamili za usiku, maombi yetu ya live kwenye YouTube channel yetu. Mungu wa mbinguni akutunze, nikutakia wakati mwema.